Ugeni huu unakuja kutusaidia jambo ambalo sisi kwa namna moja au nyingine tulikuwa tunalifanya, lakini katika spidi ambayo inatakiwa kupongezwa katika staili ya namna hii. Mimi binafsi yangu ninachowaomba wanachalinze wenzangu, tutunze mali asili hii ya miti tunayoipanda leo. Hili jambo wanalolisaidia wenzetu ni jambo kubwa sana. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, endeleeni kutangaza kampeni hii, kwa sababu kampeni hii sio tu kwamba inafanyika Chalinze leo, lakini kampeni hii ni kampeni ambayo inatakiwa itangazwe sana Tanzania nzima. Watanzania waone umuhimu wa hichi tunachokifanya leo. Watanzania waone jinsi ambavyo DSTV pamoja na kuuza hizo dekoda ili watu watazame mipira na sinema, lakini pia wanafanya mambo makubwa yanayotakiwa kutunzwa kama hili ambalo linafanyika leo. Waambieni Watanzania juu ya hatua nzuri ambazo zinafanywa na UN Global Compact ili wapate kuelewa kwamba sio tu initiative hizi zinafanywa na serikali, lakini pia ziko taasisi binafsi zinazounga mkono juhudi nzuri zinazofanywa na Mheshimiwa Rais na serikali yake.
MultiChoice Tanzania imekuwa katika mwitikio positive wa kuona kwamba hii Be Green Initiative inapata mwendelezo, na tunaweza tukasema kwa furaha kubwa kwamba Chalinze hapa Bwilingu A tumekuwa ni wa kwanza kuanza kutekeleza mradi huu. Na katika mradi huu tunaangalia ni jinsi gani ambavyo matendo yetu wanadamu yamepelekea kuharibu mazingira. Na tunajua kabisa mkoa wa Pwani umeathirika kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza kuna wale ambao wamekata kwa ajili ya kutengeneza kuni au kutengeneza mikaa au kujenga, na jinsi hiyo basi imesababisha kwamba sehemu kubwa imekuwa haina miti, na nyingine ambayo ina miti basi imekuwa ni miti ambayo haileti kivuli, haileti faida. Katika Bwilingu Primary tunasema kwamba tutawasaidia katika kuhakikisha tunarudisha ile hali ya mazingira bora, lakini zaidi ya hapo ni mazingira ambayo yataleta miti ya kivuli na miti ya faida.
Sisi DSTV Tanzania tunafanya project nyingi sana, lakini kwenye hili tukasema ni muhimu tushirikiane na ndugu zetu wa UN Global Compact pamoja na serikali na halmashauri ya Chalinze hapa ili tulete huo mradi hapa. Na huu mradi ndio unaanza, na kwa leo tunatoa jumla ya miti 2000 ambayo miti hiyo itatolewa kwa shule 10 kwa kuanzia. Kwa hiyo kila shule kwenye hizo shule 10 itapata miti 200. Ili kuwe na mwendelezo ni lazima tutakuja kufanya tathmini. Kama tulipanda miti 200 shule hii Bwilingu A, ni miti mingapi imepona? Ili hata kama tukisema tunakuja kupanda miti mingine, tuna uhakika kwamba hawa watu wako serious na wanaitunza hii miti.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.